Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimepewa maiki nizungumze sio kama katibu mkuu, kwa sababu Ma'wa al-Islam tupo katika different departments, kuna idara mbalimbali. Sasa idara ya taaluma yenyewe kwa sasa ipo chini ya mushrifu hapa tulipo, ina maana yeye amenisimamisha kama mkuu wa taaluma na ndiye mushrifu wa walimu. Watukufu wa Islamu, tulikuwa katika dua ya ufunguzi. Ina maana current issue iliyokuwa mbele yetu ni dua ya ufunguzi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba uduuni astajib lakum, kwamba enyi Waislamu, embu niombeni, mkishaniomba na mimi nitawajibu na mimi nitawaitikia yale maombi mtakayoniomba. Sasa ukitazama kwa mnasaba wa hii haya maneno machache, utakuta kwamba swala la kumuomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu ameileta katika sigha ya amri, na tunajua kibalagha kwamba aslul amri lililzami walwujub. Amri inapokuwa inakuja, asili yake ya kwanza itakuwa ni amri ya ulazima na uwajibu ndani yake. In lam yakun qarinatun tadullu ala ghairi maanahu al-asli, itakapokuwa hakuna karina nyingine ambayo inajulisha kwamba hapa kuna maana nyingine isiyokuwa maana yake ile ya asili, ya kwamba kuna ulazimu na uwajibu katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa amri iliyokuja ni lililzami walwujub. Na tunapozungumzia amri ya ilzami walwujub, maana yake ni kwamba ni amri ambayo Mwenyezi Mungu anapokuwa anaitoa kwa wanadamu, ina maana kwa wao kutekeleza ni wajibu na ni lazima kwa wao ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ina wajibu ndani yake, kwa maana yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, huwa anapata thawabu yule mwenye kutekeleza ule wajibu, ile amri ya Allah, lakini wa yuaqabu tarikuhu, na hupewa madhambi yule ambaye mwenye kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini tunasema amri hii ni lililzami wal wujub? Kwa sababu aya hapo mbele imesema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kwamba hakika ya wale ambao watakaofanya kibri katika kuniomba mimi. Ina maana kwa sababu ya kutajwa kibri ndani yake, yaonesha kila ambaye hatomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake, mtu huyu atakuwa ana kibri. Na kama atakuwa ana kibri, manake ili asionekane mwenye kibri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ahakikishe anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maswaibi, kwenye matatizo na shida na misukosuko inapokuwa imemfika mwanadamu huyo. Sasa basi, kwa sababu dua imeshakuwa ni wajibu mbele ya Allah, na yoyote ambaye hatofanya dua atakuwa amefanya kibri. Je, dua, kwa nini wanadamu tunaomba dua halafu hazikubaliki? Na wakati kuomba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, fa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Mola wao, basi fa inni qaribun, basi waeleze watu wangu kwamba mimi nipo karibu sana na wao. Kwa ismu mubalagha ametumia Mwenyezi Mungu. Ina maana kama kuna aliye karibu na wewe hapo ulipo, basi hakuna aliye karibu na wewe kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum, hamuwezi mkakaa sehemu chemba watu watatu ila Allah ni wangapi? Allah atakuwa ni wanne hapo ulipo wewe. Kwa inaonyesha wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu sana na wanadamu kuliko mwanadamu wa aina yoyote. Kwa hiyo fa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Mola wao, basi fa inni qaribun, basi waeleze mimi Mola wao nipo karibu sana na wao. Lakini tatizo lao, faliyastajibu li, kwanza wanijibu mimi yale niliyowaambia, Niliwaambia waswali, basi waambie ili nikubali dua lao nao waswali. Niliwaambia wafunge, basi ili nikubali maombi yao, basi wafunge. Niliwaambia waende hija ili nikubali maombi yao, basi waende hija. Faliyastajibuli, basi kwanza waniitikie mimi, alafu waliyuminu bi, na waniamini pia mimi, ndio laallahum yarushudun, ili wapate kuongoka katika mambo yao yote ambayo watahitaji muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unakuta sababu za wanadamu dua kuto kukubaliwa, kulikuwa kuna sababu kuu mbili, ambayo sababu ya kwanza ni kwamba sisi wanadamu bado hatujamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo aliyotuagiza. Lakini jambo la pili, hatuna imani ya dhati na Allah kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu alomletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili yawe ni muongozo kwetu sisi. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu alipozungumzia kwamba fa inni qaribun, mimi nipo karibu na wao, alitaja vitu viwili kwamba fali yastajibuli, lakini ili niitikie maombi yao basi kwanza waniitikie mimi. Ina maana wanadamu yale matakwa ya Allah bado hamjayaitikia, ndio maana Allah dua yenu haikubali. Lakini mbili, waliyuminu bi, na ni lazima waniamini mimi. Kwa sababu tu ya kukosa imani yetu ya dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana Allah amekuwa mbali na sisi, na ndio maana hata maombi yote ambayo tunayoelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala yamekuwa ni magumu kukubaliwa, kwa sababu tumekosa vitu viwili: tumeshindwa kuitikia wito wa Allah, lakini jambo la pili, hatuna imani ya dhati na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, kama ni hivyo basi, ina maana dua ni kitu ambacho kipo ni wajibu, na ndio maana hata Allah akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam dakhirin, kwamba wale wote watakaofanya kibri na kuniomba mimi Mola wao, ikawa kuna kingine wanachokiomba kinyume changu mimi, basi watu hao kwanza wameambiwa watakuwa wamefanya kibri, lakini jambo la pili Allah amewaahidi wataingia motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahitaji watu wamuombe yeye, watu wafanye nyuradi. Ndio maana hata Waarabu wanasema man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun, yoyote asiyekuwa na uradi wake ambao amejiwekea wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku za maisha yake, basi fahuwa kirdun, mtu huyu atakuwa ni sawasawa na nyani, kwa sababu nyani ndiye anaishi msituni akiwa hana uradi wa aina yoyote. Watukufu Islam, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia hapa, alituambia kwamba akthiru min duai khairi lak, kwamba alituambia nyinyi Waislamu, embu fanyeni wingi wa kuhitaji kuombewa dua za kheri, wewe ufanye wingi wa kuombewa dua ya kheri. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba swala la watu kuombeana dua lipo, japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema dua mtu ajiombee mwenyewe, lakini Mtume anasema akthiru, fanyeni wingi min duai lkhairi laka, fanyeni wingi wa kutaka wewe uombewe dua la kheri. Fa innal abda, hakika ya mja, la yadri ala lisani man yustajabu au yurham, kwa sababu mwanadamu hapo ulipo haujui ni ulimi wa nani ambao Mwenyezi Mungu anakubali dua lake, na ni ulimi wa nani ambao akisema amin au akikuombea dua Mwenyezi Mungu anaurahamu ulimi huo na dua likawa ni kun fayakun ndani yake. Na ndio maana ndugu zetu wa Mwakidila, wazee wetu wa Mwakidila, vijana wenzetu wa Mwakidila walitukusanya namna hii katika dua ya ufunguzi. Lengo na madhumuni ni kuhitaji dua ya kheri kutoka kwenu nyinyi. Kwa nini wamewakusanya wengi? Fa innal abda la yadri ala lisani man yustajabu au yurham, kwa sababu mwanadamu hajui katika wote hawa ambao tumeitwa hapa ni nani akisema amin dua yake inakubaliwa au yurham, au itarehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa siku moja anamuelezea Abdullahi ibn Umar, anamwambia ala urika mraatan min ahli aljanna, anamwambia Abdallah, hivi ni kuonyeshe mwanamke ambaye huyo mwanamke ni katika watu wa peponi. Hii ilikuwa ni hadithi ambayo inapatikana katika Riyadhu Salihin ya al-Imam Yahya ibn Sharafuddin An-Nawawi katika babu as-sabru, anaambia ala urika mraatan min ahli aljanna, hivi ni kuonyeshe wewe mwanamke huyu, mwanamke yeye ni katika watu wa peponi. Abdullahi akamwambia bala, kwa nini usinionyeshe? Akamwambia kwamba, akamwonyeshea mwanamke mmoja kwamba yule mwanamke mweusi unayemuona yule ndiyo katika watu wa peponi, ambaye atati nabia sallallahu alayhi wasallam, siku moja alimwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqalat, na akasema ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inni usra'u wa inni atakashafu. Mtume, mimi hapa nilipo nina ugonjwa mmoja. Kwanza ugonjwa wangu ni wa kuanguka kifafa, lakini jambo la pili, ninapoanguka kifafa huwa ninavukwa na nguo na bakia uchi mbele za watu. Akaambia faduullaha li, niombee dua mimi kwa Allah katika hili. Yani yule bwana mwanamke amemfata Mtume akimtaka amuombee nini? Amuombee dua. Yaonyesha ya kwamba wazi kwamba dua la mtu kumwombea mwenzake ni kitu ambacho kinasihi katika Uislamu. Akthiru min duai lkhairi laka fa inna al-abda la yadri ala lisani man yustajabu au yurham. Hakuna anayejua ni ulimi wa nani ambao akikuombea dua linakubaliwa au unarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia fa in shi'ti sabarti, anaambia kama utataka basi fanya subra, wala kiljanna. Ukisubiri na ugonjwa na maradhi uliokuwa nayo basi utaipata pepo. Yule mwanamke akasema inni sabartu, mimi kuanzia sasa nafanya subira katika huu ugonjwa, lakini akaambia wa inni atakashafu faduullaha li alla atakashafa, mimi nina ugonjwa, ninapokuwa naanguka ninavukwa na nguo mbele za watu, nabaki uchi, nadhalilika mbele ya wanaume, nadhalilika mbele ya jamii. Niombee dua kwa Allah alla atakashafa, ili ninapoanguka na ugonjwa wangu nisiwe ninajivua nguo nikabaki kuwa ni uchi. Ndiyo fadaalaha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua yule mwanamke. Hatimaye yule mwanamke akawa ugonjwa wa kuanguka anao, lakini alipokuwa akianguka nguo ilikuwa haimvuki, akawa anabaki kwenye stara yake. Kwa nini nilitoa hadithi mbili hizi? Ni kuonyesha wazi ya kwamba dua ya watu kuombeana ipo. Waislamu tusidanganyane. Akthiru min duai lkhairi laka, fanya wingi wa kutaka wewe uombewe dua za kheri na watu. Fa innal abda, kwani hakika ya mja, la yadri ala lisani man yustajabu au yurham, hajui ni ulimi wa nani. Ukimwombea dua Mwenyezi Mungu anaitikia dua lake, au yurham, au ulimi hule unarehemewa. Mwenyezi Mungu awape baraka ndugu zetu wa Mwakidila kwa kutuita wote na kufanya dua ya ufunguzi, ili mradi wapate ile baraka ya ndimi za watu wengi, ili kuweza kufanikisha mambo yao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na Mwenyezi Mungu awaepushe na kila aina ya ugomvi kati yao, awaepushe na kijicho cha atakayewafanyia fitina wao, ili shughuli zao ziende salama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa baraka za Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala.